Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba umuhimu wa kukubali kitakachotokea. Umuhimu wa kukubali kitakachotokea. Tutasoma Esther 4:15. Esther 4:15. Roho Mtakatifu akakufundishe, Roho Mtakatifu akakuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Esther 4:15. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. 16. Uende ukawaambie Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. 17. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Wakati mwingine katika maisha ni vyema kuchukua maamuzi magumu. Maamuzi magumu au maamuzi hatarishi kulingana na mambo yanayoweza kutokea kutokana na maamuzi hayo. Na wakati mwingine ni vema kuchukua maamuzi magumu, na hasa kwa ajili ya maslahi yako, kwa ajili ya faida yako na faida ya watu wengi. Tunaona Esther wakati Haman amefanya njama ya Wayahudi wote kuuawa, Wayahudi wote kuuawa, ndipo habari zilipomfikia kupitia Mordekai. Na Mordekai akamwambia kwamba kama wewe Esther usiposimama kwenye nafasi yako sasa hivi, Mungu atatafuta namna nyingine ya kuwaokoa Wayahudi, lakini wewe hautakuwa salama. Na ndivyo Esther akamwambia Mordekai, kawaambie Wayahudi wote waliopo Shushan, wafunge, wafunge, wafunge kwa ajili yangu. Wafunge kwa ajili yangu, na mimi pamoja na wajakazi wangu tutafunga. Tutafunga, hatutakula wala kunywa muda wa siku tatu. Nami baada ya mfungo huo nitaingia kwa mfalme kinyume cha taratibu. Nami nikiangamia, niangamie. Kwa Esther alikuwa tayari kwa lolote. Alikuwa tayari kwa chochote kitakachotokea. Alikuwa tayari kwa chochote kile, kwamba kama nikiangamia na niangamie. Kama nikiangamia na niangamie. Niangamie na niangamie. Kwa alichukua maamuzi magumu kwamba tutafunga kwanza, tutafunga kwanza ili Mungu ahusike katika jambo hili. Alafu baada ya maombi nitaingia kwa mfalme kinyume cha taratibu. Ni watu wachache sana ambao wana moyo wa uthubutu katika maisha yao. Na moja ya sababu ya watu wengi kuto kuchukua maamuzi hatarishi ni woga. Ni woga. Na huwezi kufanya maamuzi magumu yanayohatarisha maisha yako au yanayoweza kupelekea ukapoteza maisha yako, au hata kupoteza kwa maana ya biashara, hata kupoteza mtaji wako, hata kupoteza mtaji wako uliotaabikia kwa muda mrefu. Na inawezekana huo mtaji, inawezekana mtaji umeupata benki, umekopa benki bila kukubali kitakachotokea. Na ndio maana tunazungumzia habari ya kutake risk, ya kutake risk. Watu wote waliofanikiwa ni watu ambao walikuwa na uthubutu, ni watu ambao walikuwa tayari kwa lolote ambalo linaweza kutokea. Unapochukua hatua hatarishi, unaweza ukapata matokeo chanya au ukapata matokeo hasi. Lakini maadamu ulikuwa umeshajiandaa kwa ajili ya lolote litakalotokea, unakuwa hauna cha kupoteza. Unakuwa hauna cha kupoteza. Unakuwa hauna cha kupoteza. Kumbuka tunajifunza kichwa ujumbe unasema kwamba umuhimu wa kukubali kitakachotokea. Kitakachotokea. Esther akamwambia Mordekai, sasa kinachotakiwa kufanyika ni kufunga siku tatu. Mimi pamoja na wajakazi wangu tutafunga, lakini na nyinyi fungeni kwa muda wa siku tatu. Alafu baada hapo nitaingia kinyume cha taratibu, nikiangamia nami nikiangamia na niangamie. Kwa tafsiri nyingine, Esther alikuwa tayari kwa lolote linaloweza kutokea. Anaweza akatokea akaangamia au asiangamie, lakini alikuwa tayari kwa lolote.
Alikuwa tayari kwa lolote, na kwa sababu tayari alikuwa ameshajiweka tayari kwa ajili ya lolote linaloweza kutokea, amani ya kweli ilikuwa inatawala ndani yake. Amani ya kweli ilikuwa inatawala ndani yake. Amani ilikuwa inatawala ndani yake. Esther akasema, nitaingia kwa mfalme kinyume cha taratibu, nami nikiangamia na niangamie. Watu waliofanikiwa kwenye maisha yao ya kiroho na ya kimwili ni watu waliokubali kitakachotokea. Ni watu waliokubali kitakachotokea. Ni watu waliokubali kitakachotokea. Na watu wote ambao hawajafanikiwa ni watu ambao hawakuwa tayari kukubali matokeo mabaya yanayoweza kutokea kutokana na maamuzi yao. Kuna maamuzi magumu, wakati mwingine inabidi ufanye maamuzi magumu ambayo yanaweza wakati mwingine hata kuhatarisha maisha yako. Lakini wakati huo huo maamuzi hayo magumu yanaweza kufungua kurasa mpya kabisa wa maisha yako. Yanaweza kusababisha mpenyo mkubwa kwenye maisha yako. Mpenyo mkubwa kwenye maisha yako. Kuna watu wameshindwa kufanya biashara kwa sababu wanaogopa kwamba nikifanya biashara nikazitumbukiza hela zangu huko zinaweza zikapotea. Zinaweza zikapotea. Lakini watu wenye uthubutu wanasema kwamba ninatumbukiza, maadamu ameshapiga mahesabu kwamba nikifanya moja mbili moja mbili itakuwa hivi, anatumbukiza hela yake. Ikitokea kwamba imefeli, hiyo biashara imefeli, maadamu tayari alikuwa ameshajiandaa kwa lolote ambalo linaweza kutokea, anakuwa hana cha kupoteza. Amani inaendelea kuwepo tu ndani yake. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yoyote atakayekuwa tayari kuipoteza nafsi yake ataiokoa, na atakaye kuiokoa nafsi yake kwa ajili yangu, yoyote atakayekuwa tayari kuipoteza nafsi yake ataiokoa, na mtu atakaye kuiokoa nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Ataiona. Kwa Yesu alikuwa anajaribu kuwatazamisha wanafunzi wake kwamba yoyote atakayekuwa tayari kuipoteza nafsi yake kwa ajili yake ataiokoa, lakini yoyote atakayekuwa tayari kuiokoa nafsi yake kwa ajili yake ataipoteza, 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 ataipoteza. Watu waliofanikiwa kwenye maisha yao ni watu ambao walikuwa tayari, walikubali lolote litakalotokea na litokee. Na mara nyingi matokeo wanakuwa ni mazuri kwa watu wanaochukua maamuzi magumu, kwa watu ambao wenye uthubutu, mara nyingi wanakuwa na mwisho mzuri, mwisho mzuri, mwisho mzuri, mwisho mzuri. Yoyote anayekuwa tayari kuonekana mshamba kwa ajili ya Kristo ataheshimishwa. Tunaposoma habari za kina Meshaki, Shadraka na Abednego, walikuwa tayari kupoteza maisha yao kuitetea imani yao. Hawakuwa tayari kuiacha imani yao kwa sababu ya vitisho vya Nebukadneza. Hawakuwa tayari. Na mwisho wa kina Meshaki, Shadraka na Abednego ulikuwa ni mzuri. Mwisho wa kila mtu ambaye yuko tayari kwa lolote, ambaye inafika wakati anasema liwalo na liwe, liwalo na liwe. Mara nyingi mwisho wa watu kama hawa huwa unakuwa mzuri. Kumbuka tunajifunza umuhimu wa kukubali kitakachotokea. Kukubali kitakachotokea. Manake kabla ya kufanya jambo unaanza kupima kwamba hili linaweza kutokea kwa sura hii, hili linaweza kutokea kwa sura hii, alafu unakubali chochote kinachoweza kutokea, lakini unajitahidi kwa namna yote ile kuhakikisha kwamba matokeo hasi hayatokei. Matokeo hasi hayatokei. Na ndio maana Esther kabla ya kwenda kuingia kwa mfalme kinyume cha taratibu, ilibidi waingie kwenye maombi kwanza. Pamoja na kwa hiyo alikuwa tayari kwa lolote, kwamba nikiangamia na niangamie, nikiangamia na niangamie. Alikuwa tayari kwa lolote linaloweza kutokea. Kwa ndani ya moyo wake kulikuwa na amani, kulikuwa kujajaa hofu. Kulikuwa kujajaa hofu ndani yake. Ndani yake kulikuwa amani kwa sababu tayari alikuwa tayari kwa lolote ambalo linaweza kutokea. Kwamba ninaweza kuingia kwa mfalme kinyume cha taratibu nikaangamia, au ninaweza kuingia kwa mfalme kinyume cha taratibu nisiangamie na nikapelekea wokovu kwa taifa langu. Kwa taifa langu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, yoyote atakayekuwa tayari kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Kwa ajili yangu ataiokoa. Na yule atakayekuwa tayari kuiokoa nafsi yake kwa ajili yangu ataipoteza. Maisha yanahitaji watu ambao ni risk takers. Watu waliofanikiwa ni watu ambao ni risk takers.
Watu waliofanikiwa ni watu waliofanya maamuzi magumu. Watu waliofanikiwa ni watu waliofanya maamuzi hatarishi. Mara nyingi siku zote watu waoga hawezi kufanikiwa, hawezi kufanikiwa, hawezi kufanikiwa, hawezi kufanikiwa. Lakini risk takers siku zote ndio wanaofanikiwa, ambaye inafika wakati anasema kwamba liwalo na liwe, liwalo na liwe. Yesu akasema yeyote atakayekuwa tayari kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa, na atakayekuwa tayari kuiokoa nafsi yake kwa ajili yangu ataipoteza, ataipoteza. Ni watu wangapi wanaogopa kuwekeza fedha zao kwenye biashara fulani kwa sababu wanapiga hesabu zao na kuona kwamba watashindwa? Hawaangalii upande mwingine wa shilingi kwamba wanaweza katoka pia, wanaweza katoka pia. Babangu mwaka wa 2001 walienda Isimani mwaka 2000, mwaka 2001 walienda Isimani wakalima ekari 100, lakini mvua haikunyesha. Na baba akasema kwamba kilimo ni uvumilivu. Kwa walitake risk ya kuchukua risk ya kulima ekari 100. Kama ingetokea kwamba mvua ingenyesha, zingekuwa ni habari zingine. Wangepata upenyo mkubwa mno kama mvua ingenyesha. Lakini baba kukata tamaa, alisema kwamba kilimo ni uvumilivu. Kilimo ni uvumilivu. Kilimo ni uvumilivu. Nachozungumzia, kuna muhimu wa kukubali kitakachotokea. Esther akasema kwamba kama nikiangamia na niangamie, kama nami nikiangamia na niangamie. Alikuwa tayari kwa lolote. Alikuwa tayari kwa lolote, kwamba mabaya yanaweza katokea au mazuri yanaweza kutokea. Alikuwa amekwisha jiandaa, amekwisha kubali lolote linaweza kutokea. Na amani ya kweli inatokea pale ambapo nakubali kwa lolote linaloweza kutokea. Kama ni baya, tayari umeshajua kwamba ubaya huu unaweza kutokea, lakini umesema hamna shida, lolote litakalotokea na litokee. Esther akasema kama nikiangamia na niangamie, kama nikiangamia na niangamie. Maisha yetu ya wokovu yanakutana wakati mwingine na changamoto nyingi ambazo zinahitaji upige vita vizuri vya imani. Kwa jinsi ya kibinadamu unaweza ukajiona kwamba unaweza kuangamia, lakini Mungu hawezi kukuacha kuangamia. Mungu hawezi kuacha wakati mwingine ukaibika. Hawezi kukuacha ukaibika. Wakati mwingine utapita mateso yasiyo ya kawaida, lakini mwisho wako utakuwa ni mzuri. Mwisho wako utakuwa ni mzuri. Cha msingi simama katika imani. Cha msingi piga vita vilivyo vizuri vya imani. Hakuna kitu ambacho ni rahisi, kila kitu kina gharama yake. Kila kitu kina gharama yake. Kila kitu kina gharama yake. Ni vema ifike wakati kwenye imani yetu tuwe tayari kwa lolote ambalo linaweza kutokea. Tuwe tayari kwa lolote ambalo linaweza kutokea. Na wala nafasi ya kujihurumia isipate nafasi. Isipate nafasi. Yesu akasema kwamba mwe tayari kuipoteza nafsi yenu kwa ajili yangu, na ndivyo ambavyo mtaiokoa. Lakini utakapokuwa hauko tayari kuipoteza nafsi yako kwa ajili yangu, utaipoteza. Utaipoteza. Meshaki, Shadraka na Abednego tunasoma habari zake, habari zao. Wakati mfalme Nebukadneza aliposimamisha ile sanamu, walisimama katika imani. Walisimama katika imani. Walikuwa tayari kwa lolote, walikubali lolote ambalo linaweza kutokea, kwamba wangeweza kuangamia, wangeweza kuangamia. Na mfalme Nebukadneza alishikwa na hasira. Lakini Meshaki, Shadraka, Meshaki pamoja na wenzake wakasema, mfalme, hatuna haja kuongea na wewe juu ya jambo hili. Tunachojua kwamba Mungu wetu atatuokoa na huo moto, na hata kama sipotuokoa hatupo tayari. Tunaposoma kwenye Danieli 3:16-17, ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru lile liwakalo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Meshaki pamoja na wenzake walikuwa tayari kwa lolote. Walikubali jambo lolote ambalo linaweza kutokea, kwamba wanaweza kaangamia. Wanaweza kaangamia. Walisimama katika imani. Walisimama katika imani. Ifike wakati tuwe tayari kwa lolote ambalo linaweza kutokea.
Tuwe tayari kwa lolote ambalo linaweza kutokea, na ndivyo amani ya kweli itatawala ndani yetu, na ndivyo amani ya kweli itatawala ndani yetu. Mara nyingi Mungu wetu ametukanwa kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutosimama katika imani. Angalia jinsi ambavyo Mungu alitukuzwa kwa sababu ya kina Meshaki, kwa sababu ya Meshaki na wenzake ambao walikuwa tayari kwa lolote linaloweza kutokea, walikuwa tayari kwa ubaya, kwa baya lolote ambalo linaweza kutokea, kwamba wangeweza kweli kuunguzwa na moto, lakini Mungu alivyoona msimamo wao, Mungu aliingilia kati. Na ndivyo mfalme alitoa tangazo kwamba Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndiye anayetakiwa kuabudiwa, na barua zikasambazwa kwa kila kabila na kwa kila lugha kwamba Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego ndiye anayetakiwa kuabudiwa, ndiye anayetakiwa kuabudiwa, ndiye anayetakiwa kuabudiwa. Ifike wakati useme kwamba liwalo na liwe. Kwa jinsi ya kibinadamu inaweza kaonekana kwamba wewe unaweza utakwenda kuaibika, lakini Mungu hawezi kukuacha kuaibika. Mungu hawezi kukuacha kuaibika. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anatujali. Mungu wetu anatuthamini. Simama katika imani. Simama katika imani. Uwe tayari kwa lolote ambalo linaweza kutokea. Yakobo akasema furahini katika dhiki pia. Furahini katika dhiki pia. Katika wokovu kuna wakati tutapita kwenye changamoto, lakini uwe tayari kwa lolote. Simama katika imani. Piga vita vizuri vya imani. Mungu ni mwaminifu, atahakikisha kwamba mwisho wako unakuwa ni mzuri. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya, na roho ya ujasiri na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akupe kushinda na zaidi ya kushinda kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya hofu na iondoke ndani yako katika jina la Yesu. Roho ya woga na itoweke kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya kujiamini na itawale maisha yako. Roho ya imani na itawale maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Naamini kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunajifunza kwa habari ya umuhimu wa kuwa tayari kwa chochote kitakachotokea. Kuwa tayari kwa chochote ambacho unaweza kutokea. Watu wote waliofanikiwa ni watu ambao walikuwa ni majasiri, ni watu ambao walikuwa ni majasiri, ni watu ambao walikuwa ni majasiri, walikuwa tayari kuzipoteza nafsi zao kwa ajili ya imani yao. Kwa kuna muhimu wa kukubali kitakachotokea. Ni kweli kuna wakati mwingine unaweza kutengwa na ndugu kwa sababu ya imani yako, lakini mwisho wako lazima utakuwa ni mzuri. Mwisho wako lazima utakuwa mzuri. Simama katika imani. Usikubali imani yako ikatindika. Usikubali imani yako ikatikisika. Simama imara katika imani. Simama imara katika imani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.